Hasa ambalo wewe limekukereketa tangu jana, mashabiki wanaomkataa Mangungu, na leo mwenyekiti mwekezaji rais wa heshima ametoa statement, umeiona?
Aisee, nimeiona.
Wewe uko upande gani?
Jua mimi siko upande wowote ule wa haya malumbano. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini umoja ndo kitu ambacho kinaweza kikaisaidia timu yoyote duniani kufanya vizuri na kushinda makombe. Unajua kukiwa na migogoro mbalimbali kwenye klabu, utulivu unakosekana sana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, viongozi inabidi waungane wawe kitu kimoja. Najua kwenye msimu uliopita kulikuwa na malumbano haya haya. Viongozi, baadhi ya viongozi wakang'atuka ikiwemo Try Again. Alivyong'atuka watu wakaona ni donda ambalo limeshapona tayari. Kwa hiyo tunaenda kwenye msimu mpya, tunaenda kushinda makombe kama Simba. Kwa hiyo jambo ambalo limetokea msimu huu, Simba wameshindwa tena kupata taji lolote, na pia Simba wameshindwa kabisa kumfunga mtani wao. Lile janga limerudi tena, mashabiki wa Simba wameanza kurise tena. Wamejua kwa sababu gani wamerise? Wamelaizi kwa sababu kile kitu ambacho matarajio makubwa ambayo waliaminishwa kwenye msimu uliopita. Jamani, msimu huu tumeshindwa, lakini msimu ujao tunaoenda tunaenda kufanya vizuri. Kwa nini tunasajili wachezaji vijana? Tunaenda kwenye msimu tukiwa na nguvu. Baadhi ya viongozi ambao mlikuwa mmewakataa akiwemo Try Again wameshang'atuka. Kwa hiyo kama Simba tunaenda kufanya vizuri kwenye msimu ujao, na msimu umeshaisha, hawajaambulia kitu chochote.
Kwa hiyo unaamini katika lipi sasa hili la kelele ambazo zinaendelea la mwekezaji mwenyewe, lakini pia kwa upande wa mashabiki ambao walikutana jana?
Kwangu mimi ninaamini, unajua sehemu ambayo kuna kelele ndio ukweli ulipo.
Kwa hiyo kwenye ukweli, kwenye kelele jana kuna ukweli.
Kwenye kelele nyingi hapo ndio ukweli upo. Kwa hiyo kama viongozi, sehemu ambayo wameona mimi natiliwa kelele hapa, inabidi ujitathmini.
Sawa. Sawa. Asante sana Saidi. Jitathmini ukiona sehemu kuna kelele.